Sitaki kuongelea sana kuhusu swala zima la wasanii wote. Unajua mimi nimekuja tu juzi hapo, namshukuru Mwenyezi Mungu na ameweza kunijalia nafanya vizuri na hit na nini. So sina mamlaka kusema kwamba naweza nikamuongelea kila mtu au kwamba sisi hivi na hivi. Wapo wakongwe, mabraza au watu kama kina Master J wanajua muziki wa moto wapi. Kina Prefunk, kina nani na wasanii wengine wa kina AY. Wanaweza kaongelea kuhusu swala hilo kina FA. Lakini binafsi mimi nashukuru kwa hii nafasi niliyokuwa nayo na the way ambavyo napokelewa kila namna ambavyo nakuja. It's a blessing.
Marioo, moja kati ya kitu ambacho kilizua maswali mengi sana kwa watu ambao wanafuatilia muziki wa Bongo Flava ni tweet ambayo uliposti kwenye Insta story yako ambayo ilikuwa ikihusu kama wasanii wakubwa wa Tanzania vile ambavyo wanawatreat wasanii wa nje wakija Tanzania wanavyowapokea, mapokezi yanakuwa mazuri zaidi tofauti na nyie mnavyoenda nje. Hile ni moja kati ya kitu ambacho pia kilizua gumzo sana. Labda tufahamu kwa upande wako kuwa ni nini zaidi ulikuwa ukimaanisha katika ujumbe ule ambao uliweka kwenye Insta story yako.
Binafsi hilo chimbuko lake liko mbali sana. Yaani sana sana kama mzizi. Unajua mzizi, mti unapotaka kukata, mzizi unaenda mbali. Unatakiwa ufuate mpaka kule ulipoanzia ndio unaweza ukaung'oa ule mti moja kwa moja. Lakini pia mimi niliandika tu kwa sababu ni kitu ambacho nahisi kipo. Sidhani kama nataka kukiongelea sana kuhusu hiko. Lakini kikubwa mimi nafurahi kwa nafasi ambayo napatiwa na watu wangu wa nyumbani. Ya, lakini naweza nikawa nimeongea tu ukweli. Yeah.
Baadhi ya watu ambao wanafuatilia muziki wengine wanafafanua kusema kwamba hii ni ukweli, labda pengine Marioo kuna changamoto zote ambazo atakuwa anazipitia kwa mabrother kwenye sasa kwenye support ya muziki wako ambao unaofanya, hupati support ya kutosha, japokuwa watu wanaona ni mmoja kati ya msanii ambaye umepata mafanikio makubwa sana kwa muda mfupi toka ulivyoingia kwenye muziki wa Bongo Flava. Hii support ambayo uko unaitaka ipi hasa kwa mabrother ambao wamekutangulia kwenye muziki wa Bongo Flava?
Kwa huko mimi nishamaliza. Unajua najua labda unazungumzia ile swala la promoters treatment ambao wanawapatia watu wakija na nini na nini. Lakini yote ni sawa tu kwa sababu wewe ndio unaweza kukaribisha chochote katika maisha yako. So mimi nafikiri na misingi yangu na nafanya kazi zangu vizuri tu. Wakisha kushuhudia mara mbili mara tatu, unajua anaweza kaja msanii kutoka Nigeria au sehemu nyingine yote South ana nyimbo moja tu, lakini akakutana hapa na kwenye backstage kuna wasanii wengine wakubwa, mablaza nini ambao tunaheshimu, ile akatengenezewa mazingira ambayo yani mpaka watu huko wanaonekana ni sio kitu. Kwa hiyo promoters wenyewe pia wanaweza kutengeneza mazingira kumtengenezea msanii wa nje aogope pia wasanii hapo, waone kabisa bwana ya jamaa nao ni noma. Lakini wasanii wa nje wanakuwa wananyenyekewa sana yani. Mtu ana ngoma tu moja yani, unajua zile. Hata show yenyewe atafanya mbaya kuliko hata msanii wa hapa yani, lakini yani anavyonyenyekewa vile inakuwa inakatisha tamaa kwa watu wengine. Sio kitu kizuri, lakini sitaki kuwaingilia sana na wao wanajua ndio ambavyo biashara yao wanaifanya.
Umepata nafasi wewe ya kwenda kwenye nchi kama Nigeria, South Africa, labda tufahamu huko wewe ukiendaga huwa unapokelewa vipi?
Haiwezi kuwa kama huku. Sisi tu ndo tunashobokea sana watu kuliko wao. Unajua? Unaweza kukuta hata wewe mwenyewe ukijaribu kuchunguza shows ambazo wabongo wamefanya Nigeria, nyingi sana ni zile show labda kuna tuzo. Huwezi kukuta kuna posters wamepostiwa eti kwamba kuna msanii wa bongo yoyote yule kaenda kufanya show Nigeria nini club au vipi. Ya jamani wa mimi wanapeana wenyewe mashavu. That's why wanaweza kutanua wigo zao. Lakini sisi tuna support sana watu wa nje kuliko sisi wenyewe wenyewe. Lakini sasa kulizungumza sana hiyo kwa sababu hapo kaka zangu na dada zangu ambao wanaweza kaliongelea vizuri zaidi. Yes.
Msanii wa Tanzania ambaye sasa hivi unatajwa kwenye ile top 5 ambaye wanafanya vizuri na ni wakubwa kwa sasa hivi Tanzania. Labda hii watu wengi wanazungumzia Marioo sio mtu wa kiki nyingi, lakini ni mmoja kati ya msanii ambaye sasa hivi anafanya vizuri na ni mkubwa Tanzania kweli kweli. Hii imetokana na nini? Labda utupe siri ya mafanikio yako.
Na siri ya mafanikio ni kwenye unachokiamini tu. Kama unaamini kwenye chochote ndio huko huko utaaminika. Lakini mimi naamini kwenye muziki mzuri tu na kufanya mwendelezo. Bas, yani kwamba nguvu zangu zote mimi nimezitia studio kwamba bwana mimi hapa nikitoka ndo nimemaliza shughuli yangu. So nikikaa kwenye mic pale lazima nihakikishe kwamba hisia za watu kuburudisha na kuelimisha pale pale nimalize. Kwa mzigo ukitoka pale wao ndio wanasema vitu vingi kuliko maneno mengine au matukio mengine.
Haufungumani una upande wowote sasa wa wasanii wakubwa. Tuje hapa Marioo tunaona anasimama kama Marioo. Hatumuoni akifungana na upande wa King Music wala kwa Konde wala kwa Diamond.
Yeah.
Hii ni kitu ambacho umekitengeneza labda Marioo kutengeneza brand yako mwenyewe kwenye muziki ama vipi? Kwa sababu tumeona baadhi ya wasanii wakubwa wao tunaona mara nyingi wanakuwa kama upande huu huu, lakini Marioo tumemuona kajitoa hivyo, kajikataa. Hii ni nini hasa?
Jinsi ilivyo sio lazima wewe ukawe kwenye upande wowote. Lakini mimi kikubwa tu naheshimu uwepo wa mtu yoyote walionitangulia na hata ambao wanakuja, kwa sababu siwezi kujua kesho inakuwaje, unajua. Lakini pia nafikiri unajua hata wenzetu wako wengi wengi, hata lebo kubwa kubwa ziko nyingi. That's why wanaendelea kutanua. Kwa hiyo na sisi nafasi ziwe nyingi. So sio lazima kila anayekuja aende sehemu fulani au kila anayekuja aonekane yuko huko yuko huko, lakini mimi naheshimu kinachofanyika kwenye kila upande, kila sehemu, na naamini kwamba wanafanya kitu kizuri.
Labda hiyo inaweza ikawa pengine ndio sababu ya Marioo kusimama na kuonekana ni mmoja kati ya wasanii ambao wako kwenye top 5 Tanzania, kutokana na ameamua kusimama yeye kama yeye pasipo kufungamana na upande wowote.
Mimi nafikiri kwa sababu tu ya muziki, na kikubwa tu ninachoweza kusema nashukuru kwa support ambayo nimekuwa nikipata kila siku, watu wananipokea popote ninapokuja. It's a blessing yani. Yeah.
Bifu za wasanii kwa upande wako unaizungumziaje? Sababu sasa hivi zinazungumzwa sana huko kwenye mitandao, ni wasanii wanaonekana kuna bifu nyingi sasa zinaendelea. Hizi kwa upande wako unahisi zinakuza mziki wetu ama zinazidi kudidimiza kabisa mziki wetu?
Sasa hilo nafikiri kama mimi unajua siko ndani ya huo mchezo. Kwa hiyo sijui changamoto yake wala sijui faida yake. Lakini ukimuuliza mtu ambaye yupo labda kama unahisi yeye ndo ana bifu, ukimuuliza bifu hii bifu unaionaje, imekusaidia nini? Anaweza kukupa jibu sahihi, lakini mimi sijui chochote.
Mmoja kati ya msanii mkubwa sana Afrika siku ya jana, baada ya msanii mwenzie kuperform wa Nigeria, baada ya kuperform kwenye show kubwa sana ambayo ilifanyika pale Uingereza, London, ambaye baada ya show ile pale alionekana kama kumsupport mchezi kutokana na show ambayo aliifanya pale. Namzungumzia Burna Boy na Wizkid. Watu wakisema mbona washikaji wanahisi peace sana tofauti na sisi kwetu. Unahisi kwa nini wasanii wa Tanzania wanashindwa kufanya hivyo sasa hawa wakubwa kusapotiana kwa vitu ambavyo huwa wanavifanya, kuonyesha love kwa mtu ambaye ameifanya? Sisi Tanzania tunafeli wapi? Na wa Nigeria wenzetu wanatuzidi wapi?
Yeah, mimi nafikiri tu ni muda tu, unaona muda ukifika. Mbona hata Rayvanny alivyo perform na kule na Maluma nilimposti mimi binafsi na watu wengine pia niliposti. Kwa taratibu tutakuwa tu tunasapotiana vizuri tu. Naamini hivyo. Kwa hiyo ni swala la muda tu basi. Kila kitu kitakaa sawa.
Marioo, tuliona juzi kati tuzo za Afrima zilitolewa, lakini kwa bahati mbaya tumekosa msanii ambaye angeweza kuchukua tuzo hiyo. Tuzo ilienda kwa DJ bora ambaye ni Señorita. Unahisi ni kitu gani ambacho tumefeli mwaka huu wasanii wa Tanzania kutokufanya vizuri katika tuzo za Afrima?
Kwenye tuzo pia sitaki kuongea sana kwa sababu mimi binafsi pia ni mimi michezo ya tuzo pia siipendi. That's why unakuta yani hata nilivyoingia kwenye category tuzo hizi za Afrima pia sija promote, sija post kwa sababu kuna muda watu wanaoandaa pia nao ni binadamu, ni watu wanaweza kawa wanaamua tu kumpa mtu fulani hata kama ana deserve mtu mwingine. So kuhusu tuzo sitaki kuongelea sana, ila kikubwa tu tuendelee kupush nini, kufanya vitu vizuri vitakavyowapendeza watu kwenye mataifa tofauti tofauti. Tuone na sisi tunajikwamua vipi, maana aibu imekuwa kubwa sana.
Umesema katika tuzo za kuzungumzia sana.
Yeah.
Alikiba alishawahi kuongea akasema muziki wako una thamani kuliko tuzo.
Surprise yake jamani, ana surprise yake huyu mtu, ana surprise yake huyu mtu kwa juu.
Kwako muziki wako ni mkubwa kweli kuliko tuzo?
Na surprise yangu bwana.